Hey, mambo vipi? Karibu sana, tunaendelea na kujifunza Python programming language na leo tupo katika aina nyingine ya operators. Kama unakumbuka katika video zilizopita tumejifunza baadhi ya operators ambazo tulikwisha kuwa tunazitumia katika video mbalimbali tulipokuwa tunajifunza mambo mbalimbali, lakini leo tunakutana na aina nyingine ya operators ambayo inakwenda kwa jina la logical operators, na hizi zipo tatu. Ya kwanza ni and, ya pili ni or na ya tatu ni not. Sasa logical operators ya and na logical operators ya or, hizi zinakuwezesha wewe, zinakuruhusu kuweza kuconnect multiple boolean expression na kutengeneza compound expression. Hapa kuna hili neno compound expression, naomba ulielewe vizuri. Tukiongelea compound expression maana yake imekusanya boolean expression zaidi ya moja. Nitakuonesha hapa muda si mrefu katika kodi inaonekanaje. Okay? Sasa hizi and operators na or operators na hii not operator, kila moja tutakuja kujifunza katika video yake kwa undani zaidi. Leo nakupa just highlight logical operators ni nini na ni zipi haswa. So logical and operators na logical or operators kama nilivyotangulia kusema ina connect multiple boolean expression. Tukiongelea boolean expression, mfano katika hii program tuliyotoka kuitengeneza video iliyopita, tuliweza kutengeneza hapa condition ambayo tumeweka hiyo boolean expression yetu. Hii ndio inajulikana kama boolean expression yetu. Na siku zote boolean expression inatoa jibu la true ama false, ndio majibu ambayo utayapata. Sasa hapa inaenda kucheki, je, score ni kubwa ama sawasawa na hii variable ya a_score? Kama ni true inaleta true na inafanyiwa block hii kazi. Kama ni false basi haitofanyiwa block hii kazi. Nadhani kitu hicho sote tunafahamu kama tumeshaangalia video zilizopita tulipokuwa tunajifunza kuhusiana na decision structure, jinsi ya kutengeneza hizi condition, kutumia hizi if statement na kuweka boolean expression kama hii. Sasa hii ni boolean expression moja tu, lakini hapa tuna uwezo wa kuweka boolean expression mbili na kuziunganisha hizo boolean expression mbili kwa kupitia hizi logical operators. Subiri nikuoneshe hapa, tusiweze kuongea sana, tuweze kuoneshana kwa vitendo. Hii ni boolean expression ya kwanza. Tumesema logical operators ziko tatu hizo. Kwa mfano hapo natumia and. Okay? Then baada ya kuweka and kiunganishi katika hizi boolean expression yetu ya kwanza, boolean expression ya pili mfano, let's say wacha ni copy hii, ni mfano tu, hata kama haitoweza kufanya kazi tunavyotaka, lakini just na kuonesha tu itakavyokuwa inakaa. Kwa hiyo hapa upo na boolean expression ya kwanza na upo na boolean expression ya pili. Hii ndio inakwenda kutengeneza sasa yote compound expression. Maana yake boolean expression ya kwanza itatoa jibu lake, mfano true ama false, halafu na hii ya pili itatoa jibu lake true ama false. Sasa jibu la pamoja kama ni compound expression, baada ya kupata huku true huku false, itatokana na logical operators ambayo umetumia. Kama umetumia and ina sheria zake, ikitokea boolean expression ya kwanza umepata true ama false, ama ya pili umepata true ama false, basi compound expression italeta jibu la true au false. Unaona, itakuja kufahamishana vizuri zaidi itakapooneshana kwa mifano the way zinavyofanya kazi. Lakini sasa kupeana tu highlight, siku zote fahamu kuwa hii and operators ya logical, both expression zinatakiwa ziwe true ili compound expression iwe true. Manake kama tumetumia logical operators ya and, basi hapa kunatakiwa kuwe true na hapa kunatakiwa kuwe true ili jibu la compound expression yetu yote hii iwe true. Ikitokea huku ni false, alafu umetumia logical operators ya and na hapo umepata true, basi hapo utapata jibu la false. Ikitokea huku ni true, hapo umepata false, italeta jibu la false. Yani lazima hii logical operators ya and iwe kote katika boolean expression zako ziwe ni true ili upate jibu la true katika hiyo compound expression yako. Lakini hii ni tofauti na or. Or ikitokea boolean expression yako moja tu, kama ni hii au hii, ikiwa ni true basi jibu lako litakuwa true, na ikiwa true zote basi itakuwa true pia, lakini ikiwa false zote itakuwa ni false. Tutakuja kufahamishana vizuri katika kila moja na video yake. And tutakuja kuiona katika video inayofuata kiundani na kupeana mifano inavyoweza kufanya kazi hapa na kuona hiyo compound expression inavyofanya kazi na kupata jibu kwa kupitia hizi multiple boolean expression ambazo tutaziweka, ambazo zitaunganishwa na hiyo logical operators tutakayotumia kama ni and ama ni or ama ni not. Na logical operators ya not inakuwa kinyume tu. Kama umeweka boolean expression yako hiyo ni true, basi italeta jibu la false. Kama boolean expression yako imeleta jibu la false, basi yeye italeta true kama utatumia logical operators ya not.
Najua sasa hivi pengine hujanielewa vizuri, lakini utakuja kunielewa vizuri tutakapoizungumzia kila moja katika video yake na kupeana mifano kiundani zaidi tutakapokuja kutengeneza simple program na kuoneshana kiundani zaidi. So leo nadhani sina la ziada, nadhani umeweza kupata highlight na kupata concept kidogo ya logical operators. Video inayofuata tutakuja kujifunza hii logical and operators, kisha tutapeana na baadhi ya mifano ili kuweza kufahamiana vizuri, na baada ya hapo tutakuja kufahamishana kuhusiana na logical or operators na kuendelea na hii not na kukamilisha logical operators hizi ambazo ni muhimu kuweza kuzifahamu kwa sababu tutakuwa tukizitumia mara kwa mara katika hizi boolean expression zetu, haswa katika hizi complex boolean expression tunapohitaji kuzitengeneza. So asante sana, like video hii, subscribe channel yangu ya YouTube na usikose video ambayo itafuata, share na wengine nao wapate kujifunza. Asante sana.